Contact. Kama umekaa hapo na unapenda Mungu, clap once. Tafadhali tupige makofi. Clap once. Clap twice. Unaona hata mimi ni kijana wa Mungu. Alafu mimi napenda kanisa. Ndio maana hata leo kwa nguo zangu sikusahau kuona my God Papa. Naona hamjui. Bwana, nilikuwa nimeenda kwa mlango nikiperform kabla nikuje hapa kwa stage. Juu nilijua nikikuja kwa stage itakuwa easier kuni adore. Wacheni niwaibieni siri moja mimi hufanya nikienda kulala. Naona mimi nikienda kulala, mimi naendaga na nail cutter. Mnataka kujua ya kufanya nini? Juu najuaga kutakucha. Leo mnavyoona leo nimevalia suti. Juu nilijua nikiingia kwa hii stage jokes zangu zitawasuit. Lakini hata after kuvalia vizuri hivi, hakuna hata mmoja wenyu ameniambia nakaa poa. Hata mkikataa kuniambia nakaa poa, sasa nakaa poa. Na naona kuna watu hawacheki, ama ni maisha ama ni economy gumu ndio maana hamcheki. Hata economy ikikuwa gumu aje, usijiue. Hebu ambia mwenzako, hata economy ikikuwa gumu aje usijiue. Juu Biblia inasema katika kitabu cha kwanza mlango wa 2 hapo juu kwa balcony inasema ya kwamba Mungu alienda juu kututengenezea makao, alafu na wewe urudi ujiue, uende huko juu na haja kuita. Sasa ukute ni wakati anaanzia kutengeneza koroga, alafu kuharibu sana foreman wako ni Nebukadneza. Wengine wakienda kukula asali na maziwa, wewe utaenda hapo kukula nyasi. Na naona kuna wengine wenyu wanajiuliza, mbona leo napatiana jokes zangu in longer paragraphs? Ni juu nimevaa trouser, siwezi waperformia in short. Habari yako mam? Mam, habari yako? Nimeona huyu mama hapa akanikumbusha mamagu. Naona mamagu alikuwa mjanja sana. Alikuwa ananipa warning kaa nimeketi kwa sofa set kaa hii. Juu alikuwa anajua ilikuwa easier kunicaution. Mwalimu wangu leo ako huku. Mwalimu wangu ako pale. Mwalimu wangu leo anapaswa kunipigia makofi sana. Juu for the first time I'm thinking outside the box. Juzi mwalimu wangu alikuja kwa darasa akaniuliza, kijana, unataka kukua nini ukikuwa mkubwa? Mimi nikashikanisha haraka haraka, nikajua anaongelelea mambo kuhusu career. Lakini juu mimi ni kijana mjanja, nikajua huwezi kuwa na career poa bila Carrier bag. Nikamwambia mwalimu, mimi nataka kufanya kazi ya stage. Kidogo kidogo mwalimu akanishika, akaniuliza, "Kinuthia, nakufunza hivi vyote ukuwe makanga." Lakini mwalimu wangu hakunielewa. Juu saizi niko wapi? Juu saizi niko wapi? Na leo mi nimefurahia sana. Juu wakati mwenye nilikuwa nimekaa pale nje, nimesikia MC amesema, "Next on stage it is Giakanja Boys with a stand-up comedy." Ah, lakini juu mi uko shule kwetu mi uko MC, nikafurahia sana juu nikiingia kwa stage mi na MC tutakuwa. Lakini marketing skills zangu ziko juu. Adjudicator, nikiwa na hii kitabu, hao watu wote watashindwa kunibook. That's the reason siachagi hii kitabu. Kitambo mi nilikuwa nachelewa shule sana. Lakini nyie hamjui venye nilifanya. Nilianza kukula asali usiku ili ikifika asubuhi naamka as early as possible. Adjudicator, nisamehe. Tafadhali adjudicator, nisamehe. Usinitoe marks. Juu nimeketi kwa stand up comedy.
Asante sana. Bila shaka mwanafunzi shule ya upili ya Giakanja anaondoka kwenye jukwaa, anatupatia fursa ya kukuleteeni.